Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G na kipindi ni Tiririka. Hapa tupo katika kata ya Mabawe, lakini tunaenda kupiga stori na watu ambao wanapatikana hapa, hususan wafanyabiashara. Tuwasikilize maoni yao, wanazungumziaje. Moja kwa moja naona kuna mama hapa mbele yangu. Shikamoo.
Marahaba.
Kwema? Biashara, unafanya biashara gani hapa?
Biashara ya cabbage.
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 Kiingereza lakini
Kiingereza.
Kwa Kiswahili ni kabichi.
Kabichi.
Okay. Okay. Kiingereza kinapanda sana kwako kumbe?
Oya.
Sio sana. Sawa. Vipi kwenye biashara yako una muda gani tangu uanze kuifanya?
Mpaka saa 11, mpaka saa 12.
Yaani una miaka mingapi kwenye biashara hii?
Miaka 7.
7 kwenye biashara ya cabbage. Changamoto gani umezipitia hapa kati mpaka sasa?
Oya.
Changamoto gani umezipitia kupitia biashara yako hii?
Oya, ntabyo nzi.
Sina.
Hamuna.
Ah, hauna changamoto yoyote?
Hamuna.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Biashara ya cabbage.
Anaitwa nani jina yake? Jina nani?
Belize.
Okay, asante sana. Mama, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Ndayisenga Patricia.
Ni mkazi wa wapi?
Abe.
Unaishi wapi?
Ndandaza sabune.
Unafanya biashara gani?
Sabune.
Sabuni? Ziko wapi? Mbona sizioni hapa?
Zito hapa hapa.
Aha, hizi.
Pale kule.
Sabuni zile kule. Ila hapa umekuja kutembelea jirani yako.
Tuwatembeleza hano.
Okay, unawaambia nini sasa watazamaji wa Simamia TV?
Sabune.
Kuhusu biashara yako unawaambia nini watazamaji?
Biashara bigenda neza.
Inaenda vizuri?
Eh.
Kiswahili hujui vizuri kuongea?
Amuna, sina Kiswahili.
Ah, Kiswahili sio sana. Okay, sasa naomba utiririke waambie sasa watazamaji na wateja wa hapa. Wakaribishe kuhusiana na biashara yako.
Ndiyo.
Wakaribishe yani sasa ndo nawaambia karibuni kwenye biashara yangu, labda nauza sabuni hivi na hivi, vitu kama hivi.
Karibuni nguzi biashara vya masabune kwa 500 500 kwa 300.
Okay, nikushukuru sana. Malizia kwa majina yako.
Jina lako Ndayisenga Patricia.
Okay, asante sana.
Asante na wewe.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa naongea na mama hapa, ni Kiswahili kidogo kawa shida. Mtazamaji wa Simamia TV, bado tunaendelea kufanya mahojiano hapa na labda nisogee sogee mbele huku na nizidi kuongea nao. Naona kuna dada yangu hapa mbele. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia nani?
Sofia Nikolaus.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Mrugina.
Mrugina.
Ndio.
Kata ya Mabawe.
Kata ya Mabawe.
Umezaliwa hapa hapa?
Hapa hapa wilaya ya Ngara.
Wewe kutoka hapa?
Ndio.
Kwenda ulishai kwenda wapi mbali na hapa?
Nifika Singida.
Singida.
Ndio.
Okay, wewe umekuja hapa ni unauza biashara, unafanya biashara ama ni vipi?
Mnunuzi.
Ni mnunuzi?
Ndio.
Ah, umekuja kununua nini?
Mea.
Umekuja kuemea?
Ndio.
Okay, labda ni changamoto gani ambazo mnazipata katika kijiji chenu?
Changamoto tunayoipata sana sana ni maji.
Maji.
Ndio.
Maji yamekuwa shida?
Ndio.
Maji mnachota wapi? Bombani, mtoni au wapi? Mto unaitwaje huo mto?
Mfunda.
Ni mbali kutoka na kwako?
Sio mbali sana ila kuna mlima.
Kuna mlima.
Ndio.
Sasa unawaambia nini serikali na serikali Mama Samia, kwa sababu wamesema serikali yake inakuja kumtoa mama ndoo kichwani na kuweka mabomba sehemu zote maji yawe rahisi, unawaambia kitu gani?
Naiambia tusaidie, tuvutie maji, tuweke maji karibu.
Juzi tumeona Waziri Aweso alikuja hapa katika wilaya ya Ngara kuhusiana na maeneo ya Ngara kule kuhusiana na maji. Vipi upande wenu unavyosema kwamba maji pia ni shida, pia unamwambia nini waziri?
Mimi namwambia tusaidie sana, tuvutie maji ili tuepukane na usumbufu wa maji.
Okay, nikushukuru sana. Malizia kwa majina yako.
Naitwa Sofia Nikolaus Gatoto kutoka Mrugina, wilaya ya Ngara, kata ya Mabawe.
Okay, asante sana.
Asante.
Bwana, huyo alikuwa ni dada ambaye alikuwa anapiga naye story, lakini bado naona niko sokoni hapa, soko ambalo naendelea kupiga story mbili tatu, na kama unavyoona tupo sokoni. Mbele yangu yupo mama hapa, niongee naye mawili matatu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Naitwa nani?
Atukuzwe, si ajali.
Atukuzwe.
Si ajali.
Okay, ni mkazi wa hapa?
Ndiyo.
Okay, ni mfanyabiashara?
Ndiyo.
Okay, vipi biashara yako unaionaje?
Vizuri.
Hamna kitu chochote ambacho labda unatamani kiongezeke ili biashara yako ikae vizuri?
Nataka niongezee mtaji.
Mtaji. Okay, mtaji ndio kitu ambacho unatamani ungekipata ili biashara yako iwe vizuri zaidi.
Ndiyo.
Kuna wengine wamehojiwa wamesema wateja shida. Kwako wateja wapo wengi?
Kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo. Sawa. Kumalizia kwa majina yako.
Jina langu naitwa Siajali Shedu.
Asante.
Atukuzwe Siajali.
Atukuzwe Siajali.
Ndiyo.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Simamia TV, tuko mwisho wa kipindi na tulikuwa tunaongea na wafanyabiashara ambao wanapatikana kwenye soko hili. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Asante, mpaka siku nyingine.